Mimi nilikuwa nimetoka ushago, si ndio? Nikafika huku. So I think hiyo time si saa zile sikuwa natoka, hiyo time sikuwa natokanga nje juu bado nilikuwanga mgeni Nairobi. So ikakuanga kuna huyo msichana alikuwa tulikuwa tunakaanga tu naye hapo kwa balcony. So kumbe kulikuwanga na huyo jamaa alikuwa sijui ni wa pikipiki, wa kuendeshanga pikipiki. So like mimi nilikuwanga innocent kabisa. Sasa kumbe huyo msee wa pikipiki alikuwa anakujanga baadaye anamalizianga tu akienda. So I think most juu huyo msichana alikuwa anaonekananga na mimi saa wakati ilifikanga huyo msichana mimba ikatokea pum. Sasa ikakuanga nani anaonekananga na yeye, si ni Edu. Sasa ikakuanga sasa mimba ni ya Edu na mimi hakuna hata kitu yenye nilikuwa najuanga. Hivyo ndio niliekelewanga hiyo mimba, si ati ilikuwanga yangu.